Let's go.
Achana na hii, achana pia na mayenu ya Yope Remix. Acha tuangazie jinsi Meddie KAGERE alivyofunga penalti hii. Magoli ya penalti ni aina ya magoli yanaonekana kuwa mepesi zaidi kuyafunga, lakini kupitia uchambuzi huu wa goli hili utaniamini kama nikikwambia kuwa kufunga penalti unahitaji akili ya ziada. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Sasa tuende sawa. KAGERE ndiye kinara wa ufungaji ndani ya Simba na hata Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa sasa amekuwa ndiye mpigaji wa penalti kwa timu ya Simba. Hii inamaanisha kuwa Simba inamwandaa KAGERE kuwa mfungaji bora msimu huu kwa hali na mali. Acha tuiangazie penalti hii, Simba dhidi ya Mbeya City. Katika hili mtazamaji wangu, elewa hivi, pigo lolote la penalti linahusisha vitu vinne. Kwanza ni akili ya golikipa, pili ni akili ya mpigaji, tatu ni nguvu ya mpira na mwisho ni eneo mpira unatakiwa uende. Mpiga penalti na golikipa hupimana kiakili, yaani kila mmoja atajaribu kumwadaa mwingine kwa kumuonesha kuwa ana lengo la kupeleka mpira eneo fulani, huku ukubwa wa shuti na uelekeo wa mpira huchangia zaidi kufunga penalti au kuokoa. Wengine hupiga shuti kali kama Jamie Vardy wa Leicester City, wengine hupiga kidogo lakini katika engo ya mbali na golikipa, na wengine humwadaa kabisa golikipa. Katika penalti hii KAGERE ametumia mbinu tatu za kumwadaa golikipa na kufunga goli kiulaini kabisa. Hapa ni Meddie KAGERE dhidi ya Haruna Mandanda. Kwanza kabisa KAGERE alimwadaa Mandanda kwa kutumia macho. Kwa jinsi KAGERE alivyokuwa akiutazama lango, ilitoa picha kuwa angeupeleka mpira kushoto kwa golikipa. Tazama hili jicho.
Meddie KAGERE,
Pili, KAGERE alitumia mwili wake, alijikunja vyema kana kwamba anazielekeza nguvu za mwili na miguu kupiga kushoto kwa golikipa. Tazama huo mshale wa kijani unaonyesha jinsi KAGERE alivyotumia mwili mzima kumdanganya Mandanda. Hadi kufikia hapa, maana yake macho ya KAGERE yaliungana na mwili kuonyesha kuwa mpira utapelekwa kushoto mwa Mandanda. Kitu pekee alichokuwa nacho KAGERE ambacho kinaonekana kumsaidia zaidi kufanya vitu hivi viwili huku akiwa anakimbia na kuendelea kufanya hivyo kwa muda mrefu hadi pale atakapoona golikipa ameshaanza kutii uongo wake, kisha humaliza kwa kumwadaa kwa njia ya tatu ambayo ni matumizi ya mguu. KAGERE aliunyoosha mguu wake wa kulia na kuweka stendi mguu wake wa kushoto kana kwamba atapiga kushoto kwa Mandanda, lakini katika sekunde za mwisho kabisa aliugeuza mguu wake na kupiga kulia mwa golikipa. Wakati huo kipa tayari ameshalamba mchanga. Hatimaye golikipa anaenda kushoto na mpira unajaa kulia mwa lango.
Penalti moja nzuri sana, wakawa wanakwenda kwenye kibendera cha kona.
Tathmini ya haraka haraka kupitia goli hii inaonyesha kuwa Mandanda hakuandaa plani ya kudaka penalti hii. Badala yake alikubali KAGERE ndiye awe mwamuzi wa penalti yake. Golikipa kama Juma Kaseja na hata Aishi Manula hujaribu kumwadaa mpigaji kwa kudeshi upande mmoja ili kumfanya mpigaji apige upande mwingine ambao wao hujiandaa nao. Ili golikipa asifungwe penalti na KAGERE, kwanza ni kutobabaishwa na alama anazozionyesha ikiwemo matumizi ya macho, mwili na mguu. Pia asiogope kasi anayoanza nayo, kwani mara nyingi penalti zake huwa ni za mwendo mdogo na wala sio mashuti. Kama umependa uchambuzi huu mdogo, usisahau kusubscribe na kutufuata katika kurasa zetu za kijamii kwa jina la SoccerData. Hadi siku nyingine, kwa heri.